Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Msanii wa muziki huu wa Bongo Flava ambaye pia ni CEO wa record label ya Wasafi, Wasafi Media na makampuni mengine ambayo anayamiliki, namzungumzia Diamond Platnumz, hatimaye kwa mara ya kwanza kabisa ameweka wazi siri ambayo hajawahi kuisema kwa zaidi ya miaka 7 kama sio 8. Kozi anasema kwamba kama ilikuwa mwaka 2012 basi ilikuwa mwaka 2013 mama yake mzazi Bi Sandra maarufu kama Mama Dangote, watu wengi wanamfahamu hivyo, alipata stroke na wakaanza kuhangaika naye mpaka wakaenda huko nchini India, na alitumia gharama nyingi sana za fedha. Naomba msikilize hapa then nitarudi.
Okay.
Oh yeah.
Msio kwa makini.
Mm.
Ya, na zamani sisi tunatoka hapa tunaenda nchi kama let's say Kenya tu.
Mm.
Unaenda Kenya unakuta eti kuna madaraja flying over. Eti Bongo hamna. Ilikuwa tengenezi picha nzuri.
Mm.
Mm.
Unatoka hapo unaenda nchi zingine eti tunakuta baba sisi Bongo tulikuwa hatuna. Inatengeneza dharau. Unafika pale jifanye msanii mkubwa kuna barabara juu hamna. Unaonekana kutoka hapa bwana. Lakini sasa hivi kumekuwa kuna heshima. Kila sehemu ukiangalia ukifika hapa tena sasa hivi ukipanda ukitoka pale airport ukipandisha ile Mfugale juu lile
Mm.
Eh.
unakutana mbango wangu wa Pepsi umekaa pale. Yaani ukipanda unajua hivi vitu vinageuka kiukweli nazungumza. Na nchi inaonekana vizuri. Sasa hivi vitu mwanzoni havikuwa viko rahisi kufanyika.
Mm.
Na nazungumzia labda kwa awamu tuliotoka ni awamu ya 5. Nazungumzia awamu tupa tujemaliza. Tumaki tunamaliza kesho.
Mm.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa aliyofanya katika taifa yetu, kwa alitupa mtu ambaye Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa anafanya vitu kwa nia haswa ya kuisaidia nchi. Kwa sababu viongozi, kuna viongozi wa design tofauti. Kuna mtu anataka kuwa rais kwa sababu tu yeye aeke historia yake kama ishakuwa rais. Nikaball, akaturule, unajua vile.
Mm.
Lakini yeye, unajua mwanamuziki hauwezi kuwa mwanamuziki kama huwezi kuwa psychologist. Yaani mimi natakiwa nijue kama nikiandika mstari huu wewe utacheka. Mstari huu utalia. Kwa mimi miongoni mwa vitu ambavyo navifanya najua kumsoma mtu nikajua huyu ni mtu wa design hii na hii na hii na hii. Ukiangalia kwa mambo alikuwa amefanya Dr. John Pombe, tafsiri yake ni kwamba yeye ni kiongozi ambaye anataka kuacha alama chanya. Yeye anataka siku akitanguliwa kwa Mwenyezi Mungu huku tuseme bwana alitufanyia hichi na hichi na hichi na hichi. Kujenga nchi kufika baada ya miaka 5 sio rahisi. Ngumu sana. Kibanda tu mtu kionacho kibanda tu nyumbani. Unajua kibanda chako tulitakiwa pake rangi nini? Kuweke vitu sawa. Eh bwana, jasho linakutoka nchi nzima. So ni vitu ambavyo shukuru, nashukuru kwanza walikuwa waliompigia kura mwanzo labda uelewa. Na kesho tunaenda kufanya kupiga kura nyingine. Kama sisi vijana lazima tupige kura.
Mm.
Tupige kura tuangalie tunataka maendeleo au tunataka. Nitakupa mfano mmoja. Zamani kiukweli kabisa ilikuwa watu wakifanya, kukiwa kuna miradi hapa chini, wanaoajiriwa wengi sio Watanzania. Wanatoka wa China, si wa nani. Yaani unaona nini, inaonekana kama sisi hatuwezi. Ila sasa hivi kuna kuaminika. Sababu ukienda kwenye miradi mingi 80% na ni Watanzania. Ndio wanafanya zile shughuli. Watanzania 80% miradi sijui ya mabarabara sijui nini. Ilikuwa mwanzo haiko hivyo kabisa. Mimi nafanya biashara na katika sehemu nyingi nafanya biashara vitu vingi vingi.
Oh yeah.
Ilikuwa hamna hiyo zamani. Sasa hivi mtu 80% na ni Watanzania ambao wanafanya, kwa maana pale kutengeneza riziki na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay.
Oh yeah.
Speaking of kuwa mfanyabiashara, pengine kuna kitu pengine ambacho huwa kinawashtua pia hata wasanii wengine wa nje wakikutana na ile bio ya Diamond on Instagram ambayo inasema the Rolls Royce artist from Africa.
Kweli.
So watu wengine pia wanaweza kuwa wanajiuliza, yani mtu akiangalia Rolls Royce ni gari ambayo ina thamani kubwa sana duniani, alafu anakuta ile pale iko kwenye bio ya msanii kutoka Tanzania anajiita the Rolls Royce musician from Africa. Pengine mtu mwingine anaweza anajiuliza thamani ya Diamond au thamani ya muziki wa Diamond inafikia gharama za gari hii, na ndio maana anaitwa the Rolls Royce musician from Africa.
The Rolls Royce ile ni miongoni mwa magari ambayo yametajwa kama gari fani ya thamani.
Mm.
Kwa hiyo kwa niaba yangu nilitumia tu sanaa kuandika kama msanii mwenye thamani kutoka Afrika. Ndio ilikuwa point yangu kubwa hivyo.
Okay.
Na of course tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli tangia tulivyotoka mpaka kufika hapa tumetoka mbali sana. Na ndio maana mimi napenda kuambia vijana wenzangu kila kitu kinawezekana.
Oh yeah.
Nataka uwe chanya tu. Kila kitu kinawezekana.
Mm.
Ukitaka kujua, ukitaka kuamini usiniangalie hata mimi. Angalia Wasafi Media ilipoanza mpaka sasa hivi ilipofika.
Imetokea hapa kufika hapa. Hapo uamini kila kitu tunajua kinawezekana kabisa.
Mm.
Mimi nakumbuka Brother Tambwe hapa, mimi nilikuwa naenda Fire Times ndio anaenda kunioji pale bwana bro, anafanya ngoma mpaka ngoma zangu zinaiti.
Mm.
Leo tupo nayo Wasafi FM.
Mm.
Kwa ina maana Wasafi Media imetokea mbali mpaka kufika hapa. Imeanza kuanzia na keki, yani vitu vinawezekana. Kuna maana humu sababu kuna manguli.
Mm.
Watu ambao wao ndio wamesababisha sisi tumekuwa wasanii leo.
Mm.
Kwa sababu ukizungumzia Shana unachangia C2C, bro, unajua changia C2C.
Mm. Mm.
Mimi napenda bro nisaidie ba nyimbo yangu iplay iwe.
Mm.
Sema kwa makini, leo tunafanya shughuli pamoja.
Mm.
Tafsiri yake ni kwamba kila kitu kinawezekana, ila unatakiwa kazi uifanye na uwe positive na umheshimu kila mtu.
Most definitely.
Mm.
Na umheshimu kila mtu, amini kila kitu kinawezekana, ujitume kweli. Lakini ukisema tu tukae nyumbani haitowezekana.
Kweli.
Lakini pia tusichague sana kazi wakati muda wa kutafuta.
Kweli.
Yeah.
Tunapotafuta huwezi kujua utatokea wapi.
Mm.
Mimi mwanzo wakati naanza nilikuwa na rap ujue.
Mm.
Mm.
Nimerap
Jisachi.
Chana sana.
sana sana.
Jisachi, we.
Ma verse kwa sababu pengine tunatokea huko.
Mm.
Mm.
Niko na ngoma ngumu.
Mm.
Hebu ngoja nijaribu kuimba. Unajua hivyo?
Mm.
Kwa hiyo hutakiwi kuchagua. Mimi nilikuwa kwanza kabla kuimba nilikuwa dancer.
Mm.
Mm.
Ndio maana tunashangaa Diamond na dance sana, anaonekana si kwenye maonekana best performer
Sarakasi nyingi.
Mm.
Afrika. Nilikuwa na dance before, nilikuwa dancer.
Mm.
Nishaenda katika video za watu sana kusheki sheki.
Mm.
Nakumbuka Piggy Black wakati ndo anaanza kutoa nyimbo yake, alikuwa na perform pale FM Club Kinondoni.
Nini unataka Jomaze?
Mimi na Rajie tupo nyuma kama madansa.
Mm.
Okay.
Piggy Black. Yeye mwenyewe sasa kama anakumbuka, hawezi kunikumbuka kama nilifanya hivyo. Ajui. Yeye anampa hivyo.
Big Black huyo.
P1 Black
Mwingine nani tena umetoka kwenye video?
Tena madansa yetu tuna perform sio kama tuna dance official ya kutambua.
Eh. Eh.
Mnaomba bwana wake anavyopanda pesa tukadansi pale.
ya kuomba.
Tukadansi dance katikati tukatolewa na mabouncer.
Ucha wa fulani hivi.
Tukatolewa na mabouncer.
Mm.
Katikati kama ya tokea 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 tokea. Kwa kila kitu kinawezekana, ila na katika miundombinu kufanyika inapelekea kila kitu kinakuwa kirahisi sana na kila kitu kiwezekana.
Yeah. Oh yeah. Kama msanii, licha ya kuweza kufanya vitu vyote hivi ambavyo umefanikiwa kuvifanya, afya ndo kila kitu na usalama ndo kila kitu.
Yes. Kabisa.
Kwako afya imekuwa ina nafasi kiasi gani na usalama?
Usalama unajua kwanza ndio kila kitu.
Mm.
Usalama, pasipo usalama kiukweli kabisa hakuna kitu kinachowezekana. Hata tuongee ukweli, tunatembea na mabodyguard sio kama tunataka tulinde, kuna mtu anakuja anatupiga visu, hamna.
Mm.
Mm.
Sometimes bwembwe tulikuwatisha watu wa nje, na sio hatutishani hapa Bongo. Sisi sasa hivi tuna tabia kuwatisha watu wa nje huko kama hasa kinyonge ujue. Lakini sio kama eti kuna mtu wa Tanzania kuna amani. Nakumbuka zamani kulikuwa kuna watu yetu mapanya road sio manini.
Mm.
Mm.
Awamu hii ya tano hamna masuala ya moto, sio mambo kusia tu kuvamiana, siwezi ni hoja, hakuna. Kumepungua kwa asilimia karibu hata 90 kikweza kusema hivyo.
Mm.
Hakuna kusikia zile vitu vya majambazi, si ni fyekele ya mbali. Hakuna hivyo vitu. Kuna maana ile inapelekea usalama wa mali, inapelekea maendeleo. Kwa sababu mtu akija leo akikuibia gari yako, akikuibia simu yako, anakurudisha nyuma kimaendeleo.
Mm.
Mm.
Unaanza moja. Kwa maendeleo yanaenda kwa kasi kwa sababu pia swala kama hilo. Ukiacha hivyo afya. Afya jamani ni msingi wa kila kitu.
Mm.
Kama una uhakika na afya yako, huwezi kupanga plan future maisha yako mbele.
Yeah.
Mm.
Kwa unajua kabisa mimi afya yangu iko hivi na hivi na sikudanganyi. Moja za ajenda, kwa sababu mimi bahati nzuri ni najitahidi kujaribu, ni Mtanzania ambaye najitahidi kuuliza uliza pia kwa watu viongozi wetu bana, awamu inayofuata akichaguliwa Dr.
Mm.
John Pombe Magufuli, awamu inayofuata serikali imepanga kwamba plani yake yeye mzee ni kuwa na bima ya afya kwa kila Mtanzania. Tunapozungumza bima ya afya kwa kila Mtanzania, na maana wewe ukiumwa unatibiwa bure. Na sio kila nchi ya Afrika inatoa bima ya afya kwa kila Mtanzania, kwa kila mwananchi wake.
Mm.
Sio kweli. Mpaka kwenye makazi huko tubane viongozi kama takiwa makazi bima za afya, ndio tunapika bima za afya.
Mm.
Lakini mtaani watu wanaga bima za afya. Kwa kunapokuwa nchi na bima za afya, serikali ina mipango ya kuweka bima za afya katika wananchi wake wote. Tafsiri yake unakuwa una usalama, una bima ya afya na una elimu ya bure. Kwa sababu elimu sasa hivi ilivyo ni kuanzia shule ya msingi mpaka form 4 ni bure.
Mm. Mm.
Oh yeah.
Labda mtoto mwenyewe awe mtoro, lakini ni bure, yani ulipishi shilingi 10. Na kwa sababu tumesota kile kitambo kile, mimi nakumbuka mama yangu kahangaika sana mimi kunisomesha uje sekondari.
Mm.
Mm.
Kahangaika kunisomesha sasa hapa nikamwambia mama, nitakutoa damu mamangu. Niachie mimi nikafanya muziki. Pengine mimi ningekuwa hata mbunge, sio kwa makini, lakini ndio hivyo sasa. Sasa unapozungumzia masuala ya afya ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Kitu kikubwa sana, na inshallah Mwenyezi Mungu akimbariki tutakuwa tuna bima zako. Na nikupe kitu kimoja ambacho watu hawawahi kujua.
Yeah.
Mm.
Hakuna mtu ashaye kujua historia.
Mhm.
Mwaka 2006 Sijui 12, sijui 13.
Mm.
Kumi na sikumbuki mwaka 2013 12. Mimi mama yangu alipata stroke, jua aliparalyze.
Do.
Ah.
Hakuna mtu atakayejua.
Mm.
Mm.
Aliparalyze mamangu. Niko napiga simu taarifa na kipindi kile mwaka 2013 nafikiri.
Mm.
Nafikiri kabla Tifa hajazaliwa.
Mm.
Tifa kabla hajazaliwa. Eh bana, nilichanganyikiwa kwanza, ndo mara ya kwanza mama yangu kuona kabisa kama upande wa pembeni wote atembei, azungumzi. Alafu gharama ambazo ziliingia pale kutumika mpaka unamuona Mama Dangote huwa anadunda.
Mm.
Mm.
Haikuwa simple. Tuko naye pale safari nikaenda India. India gharama kwa sababu alikaa India karibuni mwezi.
Mm.
Of course mama yake Nasibu lazima akae VIP.
Mm.
Mm.
Kwa amekaa India VIP, anaenda na Salamu pia. Salamu akakaa mwezi mzima India. Na mara mjomba wangu marehemu pia alienda kule naye akakaa mwezi mzima. Kwa kule kuna watu wanne, kuna Salamu, mjomba wangu, mamangu mdogo na mama. Mwezi mzima India.
Do.
Kuna kipindi, kuna picha moja nilipiga niko India, hata wajua nimekufanya mama wangu kwa kipindi kile kwa paralyze.
Mm.
Gharama ambazo ziliingia kipindi kile kwa kutokuwa na bima ya afya, isingelikuwa ni mziki, basi sijui ingekuwaje.
Mm.
Na katika ile pia nimshukuru mtu mmoja, nimshukuru mkurugenzi wa Clouds Media Joe. Haifika mpaka bia nisaidia, nilipia tiketi ya ndege ya kwenda India. Maana ilikuwa gharama zinatoka mpaka nachanganyikiwa. Joe akaniambia basi nitakulipia tiketi, akanilipia tiketi yangu mimi kwa sababu kuna nasafiri mimi business. Mama lazima aende business.
Mm.
Sijui umeenda lazima aende business. Unajua vile. Kwa naenda business tatu za kwenda India, mzee wangu nachanganyikiwa.
Mm.
Afu mimi niko naenda narudi, naenda narudi. Kuna za ile Joe ikamuingia akasema basi nitakulipia, akanilipia tiketi ya return kutoka kwenda India. Gharama zitoka ni nyingi sana. Sasa pale ndo mama yake Diamond. Mpaka Diamond nikalipia tiketi.
Gharama zilikuwa kama shilingi ngapi hivi?
Ah, zilienda. Zilienda mzee wangu. Zilienda sana. Kwa sababu
Mwezi mzima.
Mwezi mzima
toka kule tukarudi hapa, tukarudi hapa nakumbuka ilikuwa kwa siku inatoka kama milioni.
Mm.
per day.
Acha kule mwezi vuka kule mwezi na kitu India, rudi hapa. Kwa sababu tu ya uzembe wa kutokuwa na bima ya afya.
Mm.
Sikuwa na bima ya afya. Kwa maana serikali inapokuwa na plani ya kuweka bima ya afya kwa kila Mtanzania, tafsiri yake wewe ukiugua, sio tu wewe, sio ndugu yako, sio ni wote wanatibiwa bure.
Mm.
Unapokuwa una afya, una elimu na miundombinu kwa sahihi.
Nadhani umemsikiliza vizuri. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.